Unaona mtu anakunywa pombe, anapiga anasa yake safi, unamwambia, "Unajua wewe ukiacha hizi vitu unaweza save pesa ufanye kitu kubwa sana." Anakuuliza, wewe ukunywangi umefanya nini? We, hiyo swali inaweza kuua, kwa sababu hao watu wanakunywa pombe, hao wenye wanapiga hiyo anasa, pesa inakuja hivi hivi. Wewe ambaye umetulia, ufanyi anasa, ukunywi pombe, ukunywi wine, ukunywi kitu, pesa haikuji kabisa. Hata ukijaribu kusave haufanyi kitu. Sasa unajiambia, kwani heri pombe? Kwani heri eh? Mimi huwa sikunywi, huwa hata wine huwa sikunywi, lakini imefika mahali ninajiuliza swali, kwa sababu naona ni kama tunaenda kinyume na maandiko, kwa sababu Yesu aliturn water into wine, na kwa hiyo group yote yenye ilikuwa hapo wakakunywa hiyo wine. Hakuna hata mtu mmoja alitokea akasema, nilikuwa naomba yangu nigeuzie chai, mimi sikunywangi pombe. Hakuna, wote walitulia wakatuanga wine. Hakuna hati mmoja, hata mzee tu ametulia akasema, sisi na ile kundi pale huwa hatukunywi pombe, tulikuwa tunaomba kama unaweza tusaidia super dip, tugeuzie super dip tukoroge. Hakuna, hakuna hata mmoja, eh? Ni walitulia wote wakakunywa. Ni kama vile ukienda kwa sherehe na hauna pesa, hata ukipewa stoni tangawizi, wengine wakikunywa Fanta una mega hapo, unakunywa ukikohoa kwa sababu hauna sei. Lakini swali ni, kwa hiyo grupu yote hakuna mtu hata aliangesema yangu nisaidie maziwa, mimi huwa situangi wine. Hakuna, eh? So mimi naona ni kama ukienda mahali na wakuletee wine na ukunywangi, naona ni kama itabidi umekunywa, kwa sababu si kuona mahali kwa Biblia pia sijaona chai sija.